A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kuhusiana na maneno yaliyosemwa kuhusu Ibn Taymiyyah, maneno ya Sheikh Al-Qannubi aliposema liannana qad jarrabna ala Ibn Taymiyyah adama as-sidqi fi kathiri mimma yansibuhu ila al-ulama. Kwa hakika anasema tumemjaribu na kumtesti sana Ibn Taymiyyah kutokuwa mkweli katika mengi anayoyanasibisha na maulama. Haya maneno kayasema mtu alim na hakuyasema an faraghin wa anil ikhtira, sio kama maneno ya kutunga, maneno ni kweli, na hata maulama waliokuwa ndani ya ahli sunna wamemlahidh Ibn Taymiyyah mtindo huu wa kuzunguka zunguka na kufanya talbis wa tadlis. Mimi nitakupeni mfano hai ambao saa hivi nao hao maulama watakuwa na mifano mingi, na ukifuatilia utaikuta ndani ya vitabu vyake mwenyewe, sio manake maneno ya kubahatisha bahatisha au ya kuzua. Huyu mtu kuwa ni alim ni alim, na yoyote ambaye ana ilmu basi ni haki yake aitwe alim, awe Shafi'i, awe Hanafi, awe Ibadhi, awe Hanbali, awe Maliki, hata akiwa Shia, ikiwa ni alim ni alim. Na hapa yafruq baina al-amrayn, al-ilmu shay wal-isaba shay'un akhar tamaman. Elimu ni kitu na kuwa mtu kasibu au kapatia ni kitu chingine tofauti kabisa na kile cha mwanzo. Kwa hivyo mtu asije akaanza kurukaruka hapa, manake wa mawahabi wao kugusa maulamaa wa wenzao, kugusa madhehebu za wenzao ni maji ya kunywa. Kazi yao kuwasifu masufi kwamba ni khurafiyin, kumbe wao wana khurafati lau zitahadithiwa hapa kila mmoja atakwenda mbio. Na nitakupeni mfano ambao mtakaribia kwenda mbio. Naam. Sasa Ibn Taymiyyah kwa tajriba ni mtu ambaye huzungumza maneno ukakata kwamba hapa hili kalificha, ana malengo nalo, kuna watu anawatetea, kwa hivyo anataka alikanushe kabisa kwamba hili swala lilikuwa haliko sawa. Sasa nisikuchelewesheni, nikupeni mfano ili tusiwe kama wale ambao yuhibbuna an yatahaddathu wa hum min warai aljuduran, wale wanaozungumza wako nyuma ya kuta, la yakhshawna ba'sa al-akharin, hawaogopi kurudiwa na wengine. La, ana saatikum bidalilin min indi Ibn Taymiyyah bikitabin katabahu bikhatti yadihi. Takupeni dalili kutoka katika kitabu ambacho Ibn Taymiyyah akiandika mwenyewe sasa. Naam, na hakikupingwa. Tukisema kakiandika mwenyewe, yani huko nyuma alikiandika, sasa hivi vitabu vingi vinatufikia vikiwa vimetabiishwa, lakini hakuna aliyopinga kwamba hichi si kitabu cha Ibn Taymiyyah. Katika kitabu chake kinachoitwa Minhaji Sunna juzuu ya 8 kurasa wa 47 anasema hivi Ibn Taymiyyah: waqad alima, kwa hakika kajua, kullu man lahu ilmun, kila mwenye elimu, biahwali sahabati, kwa hali za masahaba, kwa maisha ya sahaba, kila mwenye ilmu ya maisha ya masahaba, watabi'in, na matabi'in, annahu, kwamba yeye, lam yakun fihim ahadun, hakuwa miongoni mwa hao masahaba wala hao matabi'in, ahadun, yoyote yule, yalbasu sarawil, anavaa suruali. Annahu, kuwa, lam yakun fihim, hakukuwa miongoni mwa sahaba wala tabi'in ahadu, hata mmoja, yalbasu sarawil, anavaa suruali.
Hasa maneno ya ajabu sana kuyasema mtu kama huyu Ibn Taymiyyah, ambaye imefika hadi wale waliokuwa na ghuluu za kumpenda bwana huyu, za kupindukia mipaka kumsifu, wanasema kullu hadithin, kila hadithi la ya'lamuhu Ibn Taymiyyah falaysa bihadithin, au la ya'rifuhu Ibn Taymiyyah falaysa bihadithin. Kila hadithi ambayo Ibn Taymiyyah haijui, hiyo si hadithi. Subhanallah, ghuluu kubwa hii. Hai, sasa tutizameni, ni kweli maneno haya? Tukasema huyu bwana ana mtindo wa kuvurumisha vurumisha sana, na hii ndio kazi ya watu wa bid'a. Watu wa bid'a wakiona suala limewasakama watahiari watunge. Naam, na Ibn Taymiyyah ni katika hao watu wa bid'a, na huku East Africa ndio anao vijana wanaomfuata fuata. Ndio ukisikia Salim Barahayani, sijui Kasim Mafuta, ndugu yake Mafuta, Muhammad Mafuta, wote hao ni katika silki ya bwana huyu na wengine kama hawa. Sasa watizame, wasiwe tu na gharadhi ya kufarikisha baina ya Waislamu kwa khilafat au baadhi ya watu kwenda mchomo wakajisahau kwamba hao maimamu wao wameenda michomo, na michomo yenyewe ni kama hii, si midogo. Ibn Taymiyyah wakati anasema maneno hayo, kuna hadithi maarufu sana kaipokea Sheikh al-Islam al-Imam Ar-Rabi' bin Habib ridwanullahi ta'ala, inasema kwamba al-muhrim, yule ambaye anataka kufanya ibada ya hija au ya umra, huwa anavaa ihram. Kwa hivyo Mtume saw sallam akatoa tanabahisho, akasema hivi: la yalbasu almuhrimu alqamisa wala alimamata, havai muhrim kanzu au shati, wala havai kilemba, wala sarawilat, wala suruali. Wa huna mahallu shahid, na hapa hasa ndio tunapopataka. Huna marbatu lfaras, hapa ndio penye alipofungiwa farasi, tunakamata hapo, ila akhiri alhadith, mpaka mwisho wa hadithi. Hasa Mtume sallallahu alayhi wa sallam wakati huo anasema maneno haya, anazungumza na masahaba, kwa maana ili vazi ni maarufu miongoni mwao. Kwa hivyo yeye analitolea tahadhari, hili lisivaliwe jamani. Alafu Ibn Taymiyyah anasema kwa ajili tu ana malengo ya kumtetea fulani wa allan, kwamba la, hili vazi halikuvaliwa na mmoja ya masahaba au yoyote katika matabiin, hata mmoja jamani. Na kupeni habari ndugu Waislamu, hadithi hii kaipokea al-Imam Ar-Rabi, kaipokea al-Imam al-Bukhari, kaipokea Muslim, kaipokea Tirmidhi, wote hao wameisahihisha hadithi hiyo. Jamani, hadithi kama hii bado itakuwa Ibn Taymiyyah pengine ingelikuwa hadithi kidogo gharib gharib, ghair mustafidh, sio kama hii tungesema ah, naam. Kaipokea Nasai, kaipokea Abu Daud, kaipokea Ibn Majah, bali kaipokea Ahmad bin Hanbal. Si hivyo tu, kaisahihisha Ibn Khuzaima, kaisahihisha Ibn Hibban, kaitoa hadithi hiyo Abu Ya'la, kaipokea Al-Humaidi, kaipokea Darimi katika masanidi zao. Si hivyo tu, pia kaipokea Al-Baghawi fi sharhi Sunna. Si hivyo tu, Imam Malik pia kaipokea. Subhanallah. Halafu watu wanataka kunini? Lakini cha ajabu zaidi utakachokuja kugundua, si hivyo tu, zimetajwa riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alinunua suruali. Subhanallah. Si hivyo tu, utagundua baadhi ya masahaba waliuza suruali. Sasa baadhi masahaba wakiwa wanauza suruali, wategemea suruali atamuuzia nani? Imma sahaba mwenzake, ikiwa si sahaba ni tabi'in. Na Ibn Taymiyyah anasema hakuna hasa sahaba aliyevaa wala tabi'in aliyovaa. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ukisikia talbis au tadlis kubwa ni kama hii. Kwa hivyo mambo ni kama hayo, mambo ni kama hayo, na sisi tunayabainisha ili angalau hawa ndugu zetu warejee katika mstari, wasilete fujo katika khilafat. Khilafati ndogo ndogo watafanya, yajaluna min alhabba qubba, tembe basi itageuzwa itakuwa kama jabali, kama kubba la msikiti.
Yote hiyo kutaka kuonesha wao katika haki na wengine wako katika batil. Ndio mara nyingi mihadhara yao, usisali nyuma ya ibadhi, usisali sijui nyuma ya khurafat. Kumbe wao subhanallah, Ibn Taymiyyah ana magorogojo subhanallah, mara nyingine anafika mpaka fi siyaj al-anbiya, anazungumza kuhusu manabii, utafikiri subhanallah hajawahi kusoma mambo ya itikadi. Itakuja fursa biidhnillahi taala tuje tuyazungumze hayo. Naam, itakuja fursa biidhnillah tuje tuzungumze, tutoe mifano hai min kutubih wa kutubi talamidhatihi, kutoka kwenye vitabu vyake na vitabu vya wanafunzi wake pasi na kuzuliwa. Ndugu Waislam, lengo ni kufahamishana, lengo ni kutoana taka za mashikio ili kila mmoja ajue wapi anasimama na mtizame mwenzake biaini lijlal, biaini lihtiram. Naam, ama ikiwa kutizama kwa jicho la ihtiqar au wa ainu sukht tubdi lmasawiya, basi ujue kama tadinu tudanu, na biaini allati tarani araka, na kwa jicho ambalo wewe utaniona na mie hilo hilo nitalitumia kukutizamia wewe. Ndiyo mambo yakifikia wakati huo, labda watu watafungua akili zao wajue kwamba huu si wakati wa kuleta mambo hayo. Kalimatu la ilaha illa Allah lina nafasi kubwa sana. Kauli ya Allah aliposema wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun, ina nafasi yake na itumiwe. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.